Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sawa. Wakati unazungumza awali ulisema kwamba tusubiri 2020 kwamba ACT itakuwa inatikisa na nini. Nikakumbuka jana mbunge wa Mtera Livingstone Lusinde ndio alizungumza nadhani pale bungeni akasema kwamba yani anapendekeza kabisa isiwepo nafasi ya rais kwenye ugombea uchaguzi 2020, wagombee tu wabunge na madiwani kwa sababu rais aliyopo anatosheleza.
Asante. Mimi nimeshawahi kutoa msimamo wangu kuhusu rais wa Rais John Pombe Magufuli. Wakati fulani Profesa Kitila Mkumbo aliwahi kusema kwamba Rais Magufuli, maneno kama haya pia, kwamba hata anaweza kupita tu akipunga mkono bila kampeni akapita. Mimi nikasema, na ndio ninachorudia tena, kwamba kama pakiwa na uchaguzi huru na wa haki, basi Rais Magufuli si tu kwamba atashinda kwa slight margin, yani atashinda kwa ushindi mwembamba, bali hawezi kushinda kabisa. Na mimi nafahamu hata yeye mwenyewe na vyombo vyake wanafahamu. Unajua dola ina njia ya kukusanya taarifa, wanamfikishia taarifa. Ripoti ya mwisho iliyofanywa na Twaweza inaonyesha umaarufu wa Rais Magufuli unadondoka kwa kasi. Wakaishughulikia Twaweza, hawafanyi tena huo utafiti, hatujaupata. Lakini naamini na wao wanakusanya. Ndio maana ukimsikiliza Rais Magufuli anapenda kurudia akisema kwamba hata kama hamnitaki, hata kama hamnipendi, hata kama mimi akinipenda familia yangu tu na kadhalika, nikisimamia ukweli tu mimi nanitosha. Mimi nadhani hii rudia rudia ya hata kama hamnitaki, hata kama hamnipendi inatokana na taarifa anazozipata za kwamba umaarufu wake na umaarufu wa chama chake na umaarufu wa serikali yake unadondoka kupita kiasi. Hoja zitazoamua uchaguzi ujao sio vyama, sio kwamba CCM, CUF, ACT Wazalendo, Chadema, hapana. Ni mambo mawili tu, uchumi na haki. Kwa sababu tangu Rais Magufuli aingie madarakani, haki za watu zimedondoka kupita kiasi. Watu wanauawa, watu wamepoteza familia zao kwa ushahidi. Yaani unakwenda pale ukanda wa Mkuranga Rufiji, ukanda ule tunauita wa Mkiru, pale watu wana majonzi, watu wamepoteza familia zao. Yaani hakuna hata ule uchunguzi kwamba kuna faili polisi la jamaa yako amepotea, tunashughulikia. Kwa hiyo haki itaamua uchaguzi wa 2019 wa serikali za mitaa na 2020. Na uchumi, hali ya maisha ya watu ikoje? Labda wafanye muujiza hela zirudi mifukoni, kwa sababu sasa wamefikia hatua ambayo hela hakuna, wanaenda kukabana na Bureau de Change, na tunapata taarifa, tunaendelea kuchunguza mpaka zinavamiwa, watu wanapolwa bureau zao, hela zao, yani kama confiscation. Na sisi tunachunguza, tukigundua tutakomana jambo hilo. Dola haiwezi kuwa dola ya kinyang'anyi.
Haya, ndugu Ado, nakupitisha CUF afu tunatoka tunaenda kwa CAG. Ninyi CUF wanawalalamikia kwamba mmewapora ofisi zao pale Zanzibar.
Hiyo ni rahisi tu. Vyama vya upinzani, na hii tunaichukua kama changamoto. Ofisi zake nyingi ni ofisi za michango ya wanachama. Yaani mtu ana mahaba yake katika chama, anaona nikifanyie nini chama changu, anasema hiki chama hakina ofisi wilayani, basi mimi nina kiwanja changu au mimi nina jengo langu, nina wahifadhi hapa, kutokana na mahaba kwa chama chake. Kule Zanzibar sisi tulifanya ziara ya wilaya kwa wilaya, tumekuta kila wilaya palikuwa na ofisi kubwa. Ni chama ambacho kinajiandaa kabisa kushika dola, lakini ukizitazama ofisi zile ni wanachama wenye mahaba kwa chama chao, wamekiazima chama. Na kuazima chama ni jambo la kisheria kwamba nakupa ukae hapo, lakini chama kimepoteza mvuto, chama kimevuruga ndoto za wanachama. Yaani mtu anaona chama kinapigania mapambano ya makabwela, amekipenda, kimemchukiza kwa sababu kimeachana na mapambano, ameenda chama cha ACT Wazalendo, anawajibika tena kwa CUF. Sasa mimi naipenda ACT, sasa naona ndio imechukua ile hatima ya Zanzibar, hatima ya makabwela wa Tanzania, ofisi yangu naipa ACT. Halafu mimi nashangaa, na wengine ni wanasheria na nasikia wamefungua mpaka kesi Zanzibar. Mimi pia ni mwanasheria kwa taaluma. Huwa tunasema kwa Kilatini Quid quid plantatur solo solo cedit, ambayo inamaanisha kwa Kiswahili kilicho juu ya ardhi ni cha mwenye ardhi. Kwa hiyo ardhi na jengo ni lake, anaweza kuliuza, anaweza kuligawa, anaweza kuliazimisha, ni lake. Wewe ukitaka kung'ang'ania, ng'ang'ania chako, na chako ni chepi kwenye siasa? Ni mali iliyo chini ya jina la Registered Board of Trustee. Yaani jengo limeandikishwa kwa bodi ya dhamini. Kwa kweli hata kama kuna mwanachama alikigaia chama mali, ikishaingia kwenye Registered Board of Trustee, kwa mfano ofisi ya chama Mtendeni, ni watu wametoa. Ukiangalia jinsi zilivyopatikana ni mchango wa watu, lakini kwa sababu imekuwa chini ya umiliki wa Registered Board of Trustee, bodi ya wadhamini, basi unawaachia watu. Watu hawataki. Unaweza kulazimisha mahaba? Mahaba hayalazimishwi. Mtu hawataki, amekwenda kwingine, amechukua nyumba yake, simjenge wanachama wapya, wawapatie majengo. Mahaba hayalazimishwi.
Kwenye kile kikao chenu cha ndani cha kupokea wanachama mlizuiliwa na jeshi la polisi Dar es Salaam na Tanga. Nini kinaendelea sasa hivi? Wale wanachama walipokea zile kadi?
Kwanza Dar es Salaam kadi zilikusanywa na kadi hizo ni zaidi ya 8,000, na ujue muda mwingi umepita, tunafanya uhakiki tena na uchambuzi, nadhani sasa unaweza kuzidi 8,000 kwa sababu tunaendelea kupokea wanachama wengi zaidi. Tunasema hivi kwa lugha ya vijana mtaani, afe kipa afe beki, wanachama wale lazima wapate haki na heshima ya kupewa kadi zao na viongozi waandamizi wa chama chetu. Kinachoendelea sasa, tunazikusanya na kama ilivyosemwa siku ile kwenye mkutano wa waandishi wa habari, tutazipeleka kwa msajili wa vyama vya siasa ili yeye awarudishie CUF, kwa sababu sisi hatuna mahusiano na CUF, twende katika ofisi za CUF na tutaangalia mtindo ambao tutakwenda kuzipeleka. Wanachama hawa manake walituma ombi kwamba wazipeleke wenyewe. Kwa hiyo kama unawazuia mkutano, wanachama 8,000 na sasa watakuwa zaidi, watazipeleka wenyewe kwa mtindo ambao watafanya nini, wataamua, na tutawapa taarifa jinsi tutapoliratibu zoezi hilo wakati utapofika. Na Tanga hivyo hivyo, kadi zinakusanywa, watu wanapewa kadi mpya, unaandaliwa utaratibu ambao maelfu ya wanachama, unajua Tanga pia wanachama wale waandamizi kabisa walioisimika CUF na kuijenga pale Tanga wameshajiunga na ACT Wazalendo. Ndio maana unaona saizi ACT ni chama cha ofisini, CUF ni chama kinachofanyia mikutano yake katika maeneo ya baa. Hiyo tu inakupa picha kwamba shughuli hapa ya kitaasisi imeshafanya nini, imekwisha kwisha. Kwa hiyo Tanga nako tutaandalia utaratibu, lakini angalau viongozi wale wa juu tuliwapatia kadi. Lakini pia tulizuiwa Tunduru. Tunduru nako uongozi wa juu wote, 80% ya kamati ya utendaji iliyoipatia CUF kula nyingi katika ubunge. Unajua gap ya mbunge wa Tunduru Kaskazini wa Engineer Ramo Makani na mgombea wa CUF haizidi kula 600. Kwa hiyo na madiwani wa kutosha na wenye viti wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wengi kuzidi wa CCM. Ile timu yote iliyofanya kazi hiyo imejiunga kwa sehemu kubwa, nakwambia zaidi ya 80%, na mimi ni mtu ninayejiheshimu, imejiunga na ACT Wazalendo. Sasa tukasema hawa viongozi hawa tuwape kadi. Kwa hiyo walipewa kadi na mimi nikiongozwa na ndugu Shaweji Mketo ambaye ndo alikuwa mkuu wa operation hizi katika ukanda wa kusini, na ndugu Idrisa Kwaweta, katibu wetu wa sera na utafiti. Tumewakabidhi nini kadi viongozi tu wa juu wale kwa heshima.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.